Mheshimiwa Gwajima.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, ninalo swali moja dogo la nyongeza. Jimbo la Kawe lina mashina zaidi ya 1000 na takriban kila shina lina barabara 6, na huu ni mzigo mkubwa. Serikali ikitumia utaratibu wa kawaida inaweza isiweze kumaliza mzigo wa barabara hizi. Je, serikali ina mpango gani wa ziada wa kumaliza barabara hizi ambazo ni karibu 6,000 na kitu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli tunamuona jinsi gani anavyotembelea maeneo mbalimbali kututizama na kuleta msukumo katika kuhakikisha wananchi wake wanapata barabara zilizo bora. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, pamoja na kwamba serikali inatenga fedha katika manispaa ya Kinondoni bilioni 7 kila mwaka kwa ajili ya kuhudumia barabara hizi za TARURA, lakini pia manispaa ya Kinondoni ipo katika mradi wa DMDP 2 ambao ni mradi wa jumla ya shilingi milioni 438 USD. Mradi huu utaenda kusaidia sana katika kurekebisha barabara katika jimbo lako. Lakini naomba nikutaarifu Mheshimiwa mbunge na nikupongeze kwa sababu ninyi mkiwa kama sehemu ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni mmeweza kupitia mapato ya ndani kununua mitambo. Mmenunua wheel loader, mmenunua grader, mmenunua excavator ambazo sasa hivi zipo katika hatua ya clearance na wiki ijayo mitambo hii itakuwa imetoka. Sasa nakupongezeni kwanza, lakini nichukue nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumwagiza mkurugenzi mara tu mitambo hii itakapotoka iingie sasa site, ifike katika jimbo la Kawe, ianze kuchonga barabara ili wananchi waweze kupata barabara nzuri kabisa.
Asante, asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Changamoto zinazoikuta jimbo la Kawe zinafanana kabisa na zile za jimbo la Kigamboni. Maeneo ya Kisarawe tu, maeneo ya Kigogo, ya Viwandani, Mwasonga, Kitundu Isongani, Kimbiji na Mkundi katika kata ya Pemba Mnazi. Maeneo haya barabara zimeharibika kabisa na mvua. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kurekebisha barabara hizo ili zikae vizuri na wananchi wa maeneo hayo waweze kupita vizuri?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kupaza sauti yake ili kuhakikisha wananchi wanaweza kutengenezewa barabara hizi ambazo ni muhimu sana kiuchumi lakini kijamii. Naomba niendelee kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba serikali kila mwaka wa bajeti inatenga fedha kwa ajili ya kuhudumia barabara hizi za TARURA ikiwemo katika jimbo la Kigamboni. Lakini kuna nafasi ya mkurugenzi kutumia mapato ya ndani kwa ajili ya kuhakikisha na yeye anaweza kusimamia katika kurekebisha barabara hizi. Lakini Mheshimiwa mbunge, ule mradi wa DMDP 2 ambao ni mradi wa jumla ya shilingi milioni 438 US dollar na wenyewe unaenda kunufaisha manispaa ya Kigamboni. Na katika hatua hii tayari za kazi zilishatangazwa na wakandarasi tayari wamepatikana, ipo katika hatua za mwisho kabisa za manunuzi na mikataba itasainiwa ili wakandarasi waingie site waanze sasa kurekebisha barabara.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Chaurembo, jiandae Waitara, jiandae Dr. Pallangyo.
Kwa kuwa halmashauri nyingi sasa zimeonyesha uwezo wa kununua mitambo kwa ajili ya kuchonga barabara, je, serikali ina mpango gani wa kuanzisha vitengo maalum vya maintenance katika halmashauri hizi?
Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni mawazo mazuri sana ya Mheshimiwa mbunge, tumeyapokea, tutayachakata na tutayafanyia kazi.
Asante Mheshimiwa Waitara, jiandae Mheshimiwa Dr. Pallangyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri wa TAMISEMI alifanya ziara katika jimbo la Tarime Vijijini, makao makuu ya halmashauri Nyamwaga. Aliahidi ujenzi wa kilomita 2 makao makuu pale. Ningependa kujua kama hii ahadi bado ipo au imeyeyuka. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipokee alichokisema Mheshimiwa mbunge. Baada ya kipindi hichi cha maswali na majibu tutafanya ufuatilizi ili kujua imefikia hatua gani utekelezaji wa ujenzi wa kilomita 2 hizi zilizoahidiwa na Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Dr. Pallangyo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Changamoto ya barabara za vumbi iliyoko kule jimboni Kawe inafanana sana na hali ilivyo jimboni kwangu ambapo barabara nyingi zinapanda milimani. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka kuongeza bajeti ili kuondoa hii changamoto?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge kwa kweli amekuwa akisemea sana mazingira ya jimbo lake na hasa kwa sababu ya mazingira ya kuwa katika milimani. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, tayari tumekuwa tukiwasiliana mimi na wewe. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha tunatengeneza msukumo ili kuweza kupatikana bajeti ya kutosha ambayo itakuja kuhudumia barabara katika jimbo lako.